Karibuni huku ndani. Baba, tupatie chorus cha kufungua. Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Sote twasema Baba, twasema Baba, twasema ewe Mungu wangu. Baba, twasema Baba, twasema Baba, twasema ewe Mungu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe unayetujali, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, kimbilio letu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe unayejivunia, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe,
Ni wewe Bwana,
ni wewe, oh, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
ni wewe, oh, ni wewe,
Tusimame kanisa nzima, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe, oh, kimbilio ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe, oh, ni wewe, oh, ni wewe.
wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Je, furaha iko? Mimi sijaona kama furaha iko. Kama furaha iko, twende tumpepee Bwana Yesu. Anastahili, anastahili, anastahili. Waliokuwa nyuma, viti viko huku, karibuni tuikae, karibuni tuikae waliokuwa nyuma. Tunataka kuanza ibada. Tusimame, tusimame, twende tumshukuru Mungu. Kila mmoja aende kuinua sauti na kumshukuru Mungu, si kwa ujanja wetu ndio tuko hapa, hapana, Kuna wengi wamelala tu wakalalilia wakuamka. Kuna wengi wanalishwa kupitia mipira, ila sisi hatuna ujanja wote ule, hatuna akili zozote zile, wala hatuna fahamu yoyote ile, bali ni neema tu ya Bwana. Amene. Ndio maana tuna kila sababu ya kwenda kupandisha sauti na kumshukuru Mungu. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante Bwana Yesu, asante kwa fadhili zako Baba, unatosha na unaenea.
Tazama kwa muda kama na Bwana, twaja mbele ya uso wako kwa ajili ya kuhimidi jina lako, kutukuza na kuinua, twaja kwa ajili ya kuimba jina lako na usiku, kuja kwa ajili ya kukuhimidi na kuinua na kutukuza, kwa sababu hakuna aliye kama na wewe.
Baba, sikukuwa mzuri kushindia wale wenye wamelala wakuamka, sikukuwa mzuri kushindia wale wenye wamelala wakalalilia. Baba, kuna wengi wanalishwa kupitia mipira, lakini mimi unaendelea kunilinda, unaendelea kulinda watoto wangu, unaendelea kulinda familia yangu iliyokuwa mbali na karibu.
Unastahili utukufu Bwana, unastahili heshima, unastahili maabudu kutoka kinywa changu Bwana. Utukufu na wewe, heshima zina wewe, kwa makuu na maajabu unayoyatenda mchana na usiku, kwa jamaa langu, kwa jamaa ya kila mtoto wa kanisa la Neema, nasema hacha jina lako litukuzwe, nasema hacha jina lako liabudiwe, nasema hacha uhimidiwe, hacha inuliwe, kwa sababu unastahili.
Baba, nina kila sababu ya kusema asante. Baba, nina kila sababu ya kusema asante. Ninaliinua jina lako, ninasema asante. Baba, unatosha na unaenea. Baba, unatosha na unaenea. Hakuna aliyekuwa kama na wewe Baba. Nina kila sababu ya kusema asante.
Tazama kwa muda kama nao twaja mbele ya uso wako, tunahitaji Bwana uwepo wako uonekane kwa kila hatua Bwana ikurudishie utukufu, kila hatua Bwana ikupendeze, kila hatua Bwana ikufurahishe.
Baba, unatosha na unaenea. Baba, unatosha na unaenea. Baba, unatosha na unaenea. Baba, unatosha na unaenea. Asante kimbilio, asante Mungu wa kuitwa, Mungu wa kuitika.
Oh, utukufu na wewe Bwana, heshima zina wewe kimbilio, mamlaka yana wewe Bwana.
Asante Ebeneza, asante. Asante Mungu wa majina yote, majina yote ni yako. Wewe ni ndio, wewe uko na majina yote.
Tuonekanie kwa siku ya leo, ujitukuze kwa ajili ya watoto wako, ujitukuze kwa ibada ya siku ya leo, ujitukuze kwa wana wako Bwana.
Wewe ni Ya, wewe ni Ebeneza, wewe ni Adonai. Baba, onekana siku ya leo Mungu. Acha twende tukuone Mungu, acha twende tukuone msaada wa karibu.
Tulihimidi jina lako, tulitukuze jina lako kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Bwana.
Asante Yesu. Tuko katika ile ile hali ya maombi. Acha kila umoja aende kujichunguza hiyo wiki, kile kitu ambacho ametembelea kupitia hiyo wiki, kila umoja aende kujichunguza na kushuka na kuomba msamaha. Acha twende kuimba wimbo mchache unasema, damu ya Yesu inanena mema. Haleluya! Damu ya Yesu inanena mema.
Nanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
nanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Baba, ninashuka chini ya nyayo za miguu yako.
Naenda kualika damu yako Bwana, damu yako ya thamani, damu yako yenye mamlaka, damu yako hiyo ndio uwezo, kimbilio.
Yesu, mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako Bwana.
Simama siku msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Acha hiyo hiyo damu ienende itunenee mema mchana mzima wa leo Bwana.
Haja Bwana, damu ya thamani hiyo Bwana initakase na kuniosha na kunisafisha.
Acha hiyo hiyo damu ituoshe na kutusafisha na kutukubali Baba.
Itakase wanao Bwana, itakase baba, itakase mama, itakase vijana walio mahali hapa Bwana.
Acha hiyo hiyo damu isafishe watoto wangu. Acha hiyo hiyo damu isafishe familia yangu yote iliyokuwa mbali na karibu.
Sisi sote Bwana tupate kibali mbele za uso wako.
Acha hiyo hiyo damu Mungu itunenee mema na kutukubali siku ya leo Bwana.
Sisi sote tupate kibali machoni pako Bwana. Sisi sote Bwana tupate kibali kimbilio.
Acha hiyo hiyo damu isafishe kanisa lote, isafishe watoto wako Yesu.
Oh, rehemu Bwana. Osha Bwana, safisha Baba. Safisha masemi yangu, safisha mawazo na maneno Bwana.
Acha wewe unisamehe na kunikubali Baba.
Oh, niyapate kibali mbele za uso wako Bwana.
Acha wewe unisamehe Yesu, acha mimi nipate kibali mbele zako Yesu.
Naomba rehema machoni pako. Naomba rehema mbele za uso wako.
Baba, sistahili mbele zako, acha wewe unisamehe Baba milele.
Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Takasa kanisa yote nzima.
Oh Yesu, tuko katika ile ile hali ya maombi, tunaenda kualika Roho Mtakatifu.
Amen.
Acha Roho Mtakatifu aende kutuongoza. Pasipokuwa na Roho Mtakatifu tuko tu kama watu bure. Mkristo anapasha kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo inatuongoza. Amen. Oh Yesu. Tunaenda kualika Roho Mtakatifu na kwenda kuvunja nguvu zote za giza.
Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena, Roho wa Bwana,
Roho shuka tena.
Roho shuka,
Roho shuka
tena, kama
kama siku ya Pentekoste.
Roho shuka tena, Roho shuka tena,
Oh Yesu.
Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena, Roho wa Bwana,
Roho shuka tena.
shuka,
Roho shuka tena.
kama
Kama
siku ya Pentekoste. Roho shuka tena,
Amen, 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 amen.
Roho jaza wana, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena, Roho wa Bwana,
Roho shuka tena.
Roho shuka,
Roho
oh, kama siku
kama siku ya Pentekoste.
Baba, kama siku
Kama siku ya Pentekoste.
yo Baba, kama siku Baba,
Kama siku ya Pentekoste.
yo Baba, kama siku
Kama siku ya Pentekoste.
yo Baba, kama siku Baba,
Kama siku ya Pentekoste.
Utukaribie Baba, tunakuomba.
Karibie Baba, tunakuomba.
Tukaribie Baba, tunakuomba.
Amen, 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 amen.
Iyo saina ene ya Baba tenda kazi we.
Hallelujah.
Saina ene ya Baba tenda kazi we. Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka. Oh, tumuite, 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 tumuite.
Yesu, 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 Mwokozi, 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 Mwokozi,
Tuko naye, tuko naye, tuko naye, tuko naye, tuko naye, Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Tunaenda kumkaribisha baba wawili akuje kutupatia maombi ya kukaribisha Roho Mtakatifu. Karibu Papa Jack.
Tuombe. Baba, tunasema asante, asante kwa sababu uko pamoja nasi. Angalia, ni muda mzuri ambao tunataka kwenda kuanza. Tunaomba Roho Mtakatifu ipate kushuka ndani ya kanisa hili. Tunaomba nguvu zako zipate kushuka mahali hapa, kwa sababu sisi hatuwezi weza bila wewe, na ndio maana tunakutegemea na tunajua utaenda kutushindia yote na utakuwa mahali hapa, na kila mtu ataenda kuona mkono wako utakapofanya kazi. Asante, tunakushukuru kwa sababu tunaona maajabu unayotendea sisi kwa kila siku, na ndio maana kila siku tuko tunakuja Dimashi kwa ajili ya kusifu, kwa sababu unatuponya, unatulinda, unatutetea sana. Mwenyezi Mungu, endelee kuwa nasi na usiende kushindwa na usiende kuchoka. Sisi ni watoto wako na tutaendelea kusifu kwa sababu uko pamoja nasi. Tunakuomba upate kushusha moto ndani hapa. Tunakuomba upate kushusha mkono wako hapa, ili kila mmoja ambao amekuja kukusifu apate kutoka na kitu, apate kutoka na mafanikio, apate kutoka na baraka, kwa kila mtu apate kwenda kuona mkono wako bila kuchosha. Mwenyezi Mungu, tunaenda kuomba na tunaenda sisi tunaongea na wewe unaenda kutimiza. Kwa hii machache ambao unatia kila kitu ndani mkono mwako, uende kuweza na uende kuwa pamoja nasi kupitia jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi, tunaenda kusema amen.
Amen. Twende tuikae. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia ushuhuda. Anayekuwa na ushuhuda, karibu upate kushuhudia yale makuu na maajabu yenye Mungu amekutendea. Karibu. Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote
kwangu ni ushuhuda. Amene. Naona siku ya leo hakuna, manake Mungu akutenda. Yaani leo hakuna ushuhuda kabisa. Mubarikiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri, tukishajitizama naona hatuna wageni, lakini kuna wengi walikuwa na wiki mbili, mwezi hawaonekani kanisani. Wanaweza wakasimama tu na kupepea mkutano. Mbarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen, amen. Ndugu wale, Mungu akubariki. Ilikuwa siku nyingi kabisa, ujisikie huru kuwa ndani ya nyumba ya Bwana. Amen, amen, amen. Tujipigie makofi. Amen, amen, amen. Mbarikiwe sana. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia mahubiri kupitia nyimbo. Karibuni waimbaji, na Mungu awatumie zaidi. Amen.
Njia kubwa ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Njia kubwa ya mwenye haki ni kujitenga na uovu.
Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na masikini
kuliko kugawanya pamoja na wenye majivuno.
Mwenye kutumainia Bwana ana heri. Mwenye kutumainia Bwana ana heri. Tajiri na masikini, Bwana ndiye aliyewaumba. Mtu mwenye akili anaona uovu na kujificha, lakini wajinga wanaendelea mbele na wanaumia sana, na wanaumia
sana, na wanaumia sana. Kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu.
Heri
kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu. Njia zote za mtu ni safi kwa macho yake mwenyewe. Njia zote za mtu ni safi kwa macho yake mwenyewe.
Bwana ameficha roho yako, wekea Bwana kazi zako na mawazo yako. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake ndio. Hata waovu kwa siku ya ubaya, Bwana amefanya.
Nasi tuombe Bwana rehema, atusamehe makosa yetu.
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 Kanisa la Neema tuko hapa Bwana, utusamehe makosa yetu.
Nasi tuombe Bwana rehema, atusamehe makosa yetu.
Nasi tuombe Bwana rehema, atusamehe makosa yetu.
Nasi tuombe Bwana rehema, atusamehe makosa yetu.
Amen.
Kudumu katika dhambi ni neema ilikuwa nyingi. Kudumu katika dhambi ni neema ilikuwa nyingi. Jua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa Mjitoe kwa Mungu kama wenye uhai wa dhambi, lakini mjitoe kwa Mungu kama wenye uhai. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Bali gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Bali gharama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Tupo tayari kumsifu Mungu. Bandu, mbona watu wako kimya? Tupo tayari kumsifu Mungu. Basi pepea Yesu na uko nasimama. Simama utayarishe dansi yako ajili ya Yesu mchana wa leo. Simba ngai na loboko Yesu soki otiki ngai nakokweya.
Tuendelee kuwa wima kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Ni wewe Mesia,
Viumbe vyote vinakuabudu wewe Mesia, viumbe vyote vinakuabudu ni wewe Mesia.
yeah. Viumbe vyote vinakuabudu Bwana, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu Bwana, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakuabudu wewe Mesia, viumbe vyote vinakuabudu ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakuabudu Bwana, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu Bwana, ni wewe Mesia.
Ninainama, ninainuka mbele ya Mtakatifu, nikisema wastahili sifa, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakuabudu Bwana, ni wewe Mesia.
Ndani ya maisha yetu. Wewe ni Mungu mlinzi, wewe ni Baba Mungu mzuri katika maisha yetu, hakuna aliye kama na wewe. Tunashukuru kwa ulinzi wako. Pokea sifa na shangwe. Hatuna chochote cha kukulipa bali kusema asante na kukuinua. Wewe uinuke kimbilio, sisi tushuke. Inuka, inuka, inuka kimbilio, sisi tushuke. Tunashuka na kunyenyekea chini ya uvuli wako, tukikupatia sifa na shangwe ya mchana wa leo. Asante kimbilio, kwa kuwa Bwana, maabudu yetu sisi tunayatoa ni kwako, msaada wa karibu, sababu unastahili.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu.
Amen, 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 amen.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu.
Amen, amen, amen.
Makofi, makofi, makofi. Tuwapigie waimbaji wetu makofi, makofi. Mbarikiwe sana waimbaji, Mungu awainue zaidi. Tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia mahubiri. Tunamkaribisha yule ambaye ameteuliwa kutufundisha siku ya leo. Karibu na Mungu akutumikishe zaidi. Makofi, makofi, makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kusikia ile ambayo Bwana ametuandalia kwa siku ya leo. Watoto tuwajali kwa sababu ni baraka ambao tumebarikiwa na Mungu. Na zaidi ya yote lazima utambue na kujua kwamba Mungu alisema ufalme wa mbinguni ni wa watoto. Watoto wote ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo wanao shida kubwa katika ufalme wa mbinguni ni sisi wakubwa. Haleluya. Na tatizo kubwa inakuja wapi? Inakuja ambapo kunakuwa shetani anawinda nafsi yako, na Mungu naye anapenda aokoe nafsi yako. Shetani anapenda hangamize nafsi yako, Mungu anapenda aokoe nafsi yako. Sasa chaguo inakuwa kwako. Maisha jinsi yalivyo yanasababisha watu tunajitenga mbali na uso wa Mungu. Lazima tuwe makini. Kwa sababu hiyo wakina bibi hawa wasikusumbue kwa kukimbia kimbia. Finya, weka puliziwa kama itawezekana, itakuwa vizuri. Haleluya. Basi tunaendelea na kitabu chetu cha waraka wa Yakobo ambao tuko tunajifunza na tunaendelea kukaribia na kufika mwisho. Muda si mrefu tutakuwa tumekimaliza kitabu hiki. Wiki zilizopita tulikwenda kuangalia waraka wa Yakobo 4 1 na 2, alafu tukaingia katika habari zile zinazoweza kutusaidia. Ukisoma Yakobo huyu kuanzia mstari wake wa 2, 3, 4 hadi 5, anatuambia habari zaidi sana za kuhusu ndugu kwa ndugu, jinsi wanavyoweza kukaa, jirani kwa jirani, familia kama vile familia, na Wakristo kama vile Wakristo. Haleluya. Na mambo haya aliyoyaandika Yakobo ni mambo ambayo aliyaona wazi yakitokea miaka 2000 iliyopita. Na haya mambo anayoyanena aliyoyaandika bado baada ya miaka 2000 iliyopita bado yanatokea na kutendeka ndani ya kanisa au ndani ya jamii au ndani ya watoto wa Mungu. Na ndio maana leo tunakwenda kumshuka kwa kuanzia pale. Hivyo ninaomba tuanzie kwenye 3. Anasema hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazizi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Haleluya.
Yakobo anakwenda kutuambia jambo muhimu kwanza ambalo anaanza nalo huku juu ambalo tulilishika ni kuhusu vita vinatoka wapi. Eti kati ya dada na kaka, kati ya baba na mtoto, kati ya mama na mtoto, kati ya Mkristo na Mkristo mwingine, vita katikati yao vinatoka wapi? Na tuliona hivi vita vinaweza vikatoka wapi, na tukaona ulimwengu wa leo tumebakililia katika kuwashota wengine vidole na kuwafanya wao kuwa wasababishaji wa vita, tukijisahau ya kwamba je, sisi tumechangia nini ili ile vita ipate kwenda kuibuka ndani ya jamii, ndani ya makanisa, ndani ya watu, ndani ya makundi ya watu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo anakwenda kutuambia ya kwamba ni kwa sababu nyingine tunaomba vibaya. Kuna aina mbili za kuomba. Kuna kuomba kuomba kwa Mungu na kuna kuomba kuomba kwa jirani au kuomba kwa mtu. Na katika kuomba ni vizuri sisi kama vile watoto wa Mungu kutambua na kujua ya kwamba majibu ya kuomba huwa mawili tu. Ya tatu ya ziada inaweza kuwa, lakini haiwezi kusemeka kama ni jibu. Mtu unapoomba kuna kupewa au kufanya nini? Kunyimwa. Haleluya! Na zote ni jibu. Kwa hiyo tunapoomba tujue ya kwamba tunaweza tukapewa kile tunachokiomba au tusikipewe. Kwa wanadamu na kwa Mungu pia kuna jibu ya tatu ambao nitaangalia. Atakwambia nitaangalia. Hata Mungu unaweza akakujibu hivyo hivyo, nitaangalia. Ukaomba leo asikupe leo, akakupa kwa wakati ule ambao anataka yeye Mungu mwenyewe upate kufanya nini? Kukipata. Haleluya. Lakini shida, tatizo inayosababisha sisi tusipate au tukose ni kwa sababu tunaomba vibaya. Fikiria tu huyo Joyce anakuya, mama, nahitaji bombo, unipatie bombo. Kwanza mama kama akipata hekima mingi atamhurumia tu na kumwambia sikupi, lakini kenye nadhani kenye kinatokea hapo kama isingilikuwa hii nchi tuliyokuwa ndani. Haleluya. Naamini angelimwapatia yake moja na asingiliomba tena. Kwa hiyo sisi tunaomba vibaya ndio inasababisha tusivipate. Mungu nibariki gari ili watu wajue kama mimi ninakutumikia. Yaani kwa kusema watu wajue kama wewe unamtumikia Mungu, mpaka Mungu akubariki gari. Haleluya. Tunaomba vibaya na ili tuvitumikishe vibaya. Kwa sababu unapoomba upewe gari juu watu wajue kama wewe unamtumikia Mungu, maanake hata jinsi utakavyotumikisha ile gari utaitumikisha vibaya. Ili watu wajue kama wewe unamtumikia Mungu, haina haja ya kusema Mungu akubariki gari. Mwambie Mungu ya kwamba Mungu, ninapenda leo ijulikane kama kati ya mimi na wao nani anayemwabudu Mungu wa kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu uone kama Mungu hatajitukuza. Lakini ndio wewe huyo ushasimama pale. Mungu, ninahitaji umponye huyu mgonjwa ili watu wajue kama mimi ni mtumishi wako. Tunaomba vibaya. Na kuomba vibaya kwetu kunasababisha sisi tusipokee kutoka kwa Mungu. Alafu anakwenda kutuambia jambo lingine ambalo Yakobo anatuambia la muhimu sana, ambalo ni kuwa rafiki wa dunia. Kuwa rafiki wa dunia inaweza ikakufanya wewe kuwa adui wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haja kukataza ya kwamba uchukie dunia. Watu wengine hapa tunapatafsiri vibaya ili kiasi kwamba mama asitie meshe kukichwa zambi, amekuwa rafiki wa dunia. Ama mama asivale nguo ya mzuri, shida. Tunapenda mtu awe rafiki wa Mungu yule ambaye anaanza tarehe 1 mpaka 30 akijifungia chumbani mpaka kiasi kwamba anakosa hata muda wa kwenda sokoni na kuchagua nguo ya kuvaa.
Unamwona anakuja huko viraka vinaanza hapa chini, na kiato kenyewe ambacho amevaa, yawezekana mke wake mkupita pita humo musoko vya kurogota akarogota, ndio kinakuwa na chongo huko juu kimepanda juu hivi, eti kisa kuwa rafiki wa Mungu. Najua tumeibwa zamu sana. Saa moja huwa anasema Mungu acha wabariki hawa wazungu, kwa sababu wazungu walijua siri ya kwamba Mungu alisema kila mtu atakula kwa nini? Kwa jasho lake. Na sisi tukajua siri ya kusema ya kwamba watakatifu huishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo wamoja wanakula kwa jasho yao, sisi tunapenda tuishi kwa imani. Mpendwa, acha nikwambie tu wazi, hapa Sweden tunaishi kwa imani na tunaishi kwa kufanya nini? Kwa kutumika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tukirudia nyumbani, na hata unapotuma pesa nyumbani, zitume kwa hatua ya kusema jamani, hizi ninazituma mtumike. Fungua duka uanze kuuzisha mabenye, uanze kuuzisha tomate, ulime shamba, kesho utavuna, utanunua vingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe warafiki wa dunia, maana hii dunia haikumpenda Yesu, na hivyo hivyo haitatupenda kamwe, na hivyo hivyo haitakukupenda. Ukipenda kufurahisha dunia, hautamfurahisha Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dunia asubuhi itakwambia kwamba hivi kuna baridi, usiamuke uende kanisani. Dunia itakwambia ya kwamba huu mwezi pesa zimekuja za kidogo, kwa sababu hiyo usinunue tiketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vingi vya kufurahisha dunia ambavyo unaweza unajikuta sisi wa Kristo tunayafanya, lakini matokeo yake ni ya kufurahisha dunia na sio kumfurahisha Mungu. Kwa hiyo angalia ni mambo gani unayoyafanya. Je, yanamfurahisha Mungu? Je, unavifanya kwa utukufu wa Mungu au unavifanya ili watu wakujue, ili watu wakuone? Katika utoaji, je, unatoa tu kanisa ijue ya kwamba wewe ni mtoaji, au unatoa kwa ajili ya kusema watu Mungu aone ya kwamba kweli wewe unamtolea? Haleluya. Katika mavazi, je, unavaa ili watu wote wajue ya kwamba wewe ndio mwenye mwili mzuri wa kupendeza, au wewe ndio unajua kupendeza, au unavaa kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa rafiki wa dunia na kuwa rafiki wa Mungu. Anaendelea na kutuambia, basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya adui, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu awapigania wajukuu zao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Nadhani mko mnaona kisi haya baada ya haya iko inabadilika. Ya kwanza ilikuwa kuhusu kuomba vibaya, ya pili inakuja kuhusu kuwa maadui wa Mungu, kuwa marafiki wa dunia. Ya tatu inakuja inaleta navyo vingine ya kwamba Mungu anapigana au anapingana na wale wenye kujiinua. Eti Mungu upeleka neema kwa wale walio wanyenyekevu. Haleluya. Biblia Agano Jipya, nikupeleke kwenye mfano huu wa mtu mmoja aliyeitwa kwa jina la kaka yake ya Esther alikuwa anaitwa nani, mtumishi wa Mungu? Esther. Katika Israeli, tunaenda katika habari za ufalme sasa hizo. Katika Israeli kulikuwa na amri ya kusema ya kwamba mtu yule anayemuokoa mfalme kutoka kwenye ajali yoyote ile au mauti ya aina yoyote ile, lazima mtu yule apandishwe kiti. Haleluya! Lazima mtu yule apewe cheo. Sasa kwa wakati huo wa mjakazi Esther ambaye alikuwa malkia, alikuwa na kaka yake ambaye aliyemuokoa mfalme, na kuliko kusema yeye apandishwe eti paka pa nafasi yake pakapandishwa mtu mwingine, alafu yeye akawekwa kwenye mlango akawa mlinzi. Jina yake itakuja tu polepole. Alipokuwa mlinzi, alikaa mlinzi kwa muda wote. Alafu cha ajabu, acha nikushangaze, eti yule ambaye alikala pa nafasi yake alikuwa akiingia, yeye lazima afanye nini? Ashujudu, lazima ashuke. Pamoja na kushuka na kunyenyekea, alifika wakati ambapo alimwambia ya kwamba hapana, hii inatosha, na mimi siwezi kuendelea kufanya hii kazi ya kujishusha tena chini yako. Kwa hiyo ni muda ambao ukweli lazima uonekane. Na ukweli ulipofika, Mungu akamuinua, Mungu akamtukuza kiasi kwamba akapata uinulivu wake aliyokuwa anatarajia. Napenda nikusaidie kitabu ili upate kwenda kuzisoma hizi habari za Malkia Esther. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Esther kuanzia 1, utakwenda kuzipata hizi habari zake ambazo nazo ziongelee hapa. Mungu akakwenda kumuinua, na baada ya kuinuliwa akarudi pa nafasi yake. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kukubadilisha wewe ambaye uliye mnyenyekevu, wewe ambaye unajishusha, na kukupatia na kukupandisha na kukuweka juu, kwa sababu yeye huwainua wanaonyenyekea na huwashusha wale wanaojiinua. Haleluya. Sasa swali inakuwa, je, wewe ni mnyenyekevu au je wewe ni mwenye kujiinua? Je, wewe unajiinua kwa kazi yake au wewe unanyenyekea kwa kazi yake? Je, wewe unajiinua maishani mwako au wewe unajishusha? Ni vizuri kuchagua kujishusha katika maisha ili Mungu mwenyewe afanye nini? Akuinue. Sema amen. Eti Mungu hutupatia neema. Yeye hutupatia neema. Na hii neema anayotupatia inatufanya sisi kumtii. Inasema 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Eti hii mikono yetu, nia zetu zisafishwe, tumukaribie Mungu naye atatukaribia. Tumkatae shetani naye shetani atafanya nini? Atatukimbia. Yote yawezekana ikiwa sisi tutamkaribia nani? Mungu. Na ikiwa sisi tutasafisha nia zetu. Nia zetu ziwe zenye kumrudishia Mungu utukufu. Chote kile tunachotaka kukifanya kiwe kwa ajili ya utukufu mrudilie Mungu, kiwe kwa ajili ya kusema jina la Bwana litukuzwe, na sio kwa ajili ya kusema jina lako litukuzwe. Haleluya. Yakobo anaendelesha kwa kusema eti huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kuongezwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Muhuzunike kwa ajili ya Mungu. Unajua kuna wakati mwingine tunahuzunika kwa ajili ya Mungu mpendwa. Unajikuta ya kwamba juu ni kazi ya Mungu lazima tu uende. Juu ni kazi ya Mungu lazima ufanye. Hakuna jinsi. Lakini unasikia jinsi mwili uko, unasikia jinsi mambo unayoyapitia, unasema hakuna jinsi, lakini juu ni kazi ya Mungu. Unafanya nini? Unajitoa tu, unafanya ile kazi. Ikiwa hii hatua haijakufikia mu maisha, Usubiri, iko inakuja hapo mbele. Haleluya. Ambao unajiona unatumika uko mgonjwa lakini unasema hakuna jinsi, unatumika kazi ya Mungu, unaomboleza. Tuomboleze katika Kristo, tulie katika Kristo ili furaha yetu ipate kufanya nini? Kuongezeka. Haleluya. Wiki jana mtumishi wa Mungu Fili alituambia ya kwamba sisi ambao tuko katika Kristo, yale tunaoyatoa, yale tunaopanda katika Kristo, wakati upo ambao Mungu atakuja kutulipa na atakuja na majira au na malipo ya kila mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe utalipwa nini? Kwa sababu anasema heri wale walio katika njaa, wale wanaoteseka kwa ajili ya haki, kwa sababu hao watafanya nini? Watasibishiwa. Ukisoma katika Mathayo 5 anatuambia habari za wale ambao wako kwenye heri. Haleluya. Mathayo 5 au 6 anatuambia habari za wale walio kwenye heri. Heti heri wapatanishi, heri wenye njaa, heri, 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 heri. Sasa je, zile heri zinazosemewa pale, wewe huko ndani? Heti heri wenye kiu cha maneno ya Mungu, kusikia kiu ya kutamani kusikia Mungu anasema nini, kusikia kiu ya kutamani kusema mbona leo sijasoma Biblia, kusikia kiu ya kusema mbona leo sijajifungia ndani ya nyumba yangu na kupata hata dakika 5 za kuomba, kusikia kiu cha kusema mbona leo sijamjulia Mkristo mwenzangu hali anaendelea aje, kusikia kiu ya kusema mbona leo sijamtembelea fulani na fulani na fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia kiu. Maana wakati ile kiu tunapokuwa nayo ndio itatufanya Yesu atakapotulipa atuzidishie furaha katika maisha yetu. Anaendelea 11, tunakwenda kwa kumaliza dakika 5. Ndugu, msizingiziane. Amzingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini haikumuye sheria huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Haleluya. Habari za kuzingiziana, aliyefanya hivi ni fulani na hauna ushahidi. Anasema Biblia Yakobo anatuambia visiwe vimojawapo vya matabia vya watoto wa kanisa la Neema. Haleluya. Habari za alisema hivi, nilisikia hivi, vilitoka huku na hauna ushahidi, visingelikuwa vitu ambavyo vinapaswa kuwa mdomoni mwako. Na sio tu hapo kuhukumu au kushotashota vidole wengine. Eti wakati unapohukumu unakuwa tena sio mfanya sheria, unajifanya kuwa hakimu, unakuwa judge. Ijapokuwa judge wa kweli ni mmoja tu ambaye ni Mungu, ndiye anayehukumu katika kweli na haki. Na ametuambia katika Mathayo ya kwamba kipimo kile kile unachohukumia wengine, hicho hicho ndicho atakachotumikisha kwa kukuhukumu wewe. Basi mwisho wa siku unaanza shindwa na kuelewa mambo mengine unayoyapitia yanatoka wapi. Mambo mengine unayoyapitia unashindwa na kuelewa yanatoka wapi. Kumbe yanatoka kufuatana na hukumu ambazo umekuwa ukihukumu wengine au mambo ambayo umekuwa ukifanya kwa wengine. Walakini hamjui yatakayokuwa kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda, badala ya kusema aya hizi tunaendelea 13, nitafuta kuruka. Basi haya basi, nyinyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayotokea kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi na hivi, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo Ni dhambi, au hiyo ni dhambi. Yakobo anatuambia katika mambo yetu yote tumtangulize Mungu. Mungu akipenda kesho nitafanya hiki na hiki. Mungu akipenda. Bwana Yesu asifiwe. Katika yote uyapangayo mtangulize Mungu, kwa sababu usipomtanguliza Mungu yote uyafanyayo ni nini? Ni bure, kwa sababu haujui kesho yako itakuwaje, haujui kesho utakuwa hai au utatoweka. Alafu anamalizia kwa kusema ya kwamba yeyote ajuaye ya kwamba hiki ndicho kilicho kizuri, halafu hasikifanye kile kizuri, manake kazi aitendayo anatenda kazi bure. Haleluya! Na ile ni dhambi. Watoto wa kanisa la Mungu, watoto wa kanisa la Neema, hacha tuwe watu ambao tunatenda mema. Tuwatendee mema majirani, tuwatendee mema wandugu, tuwatendee mema Wakristo wenzetu, tuwatendee mema mmoja na mwingine, tutendeane nini? Mema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na tukumbuke hata kumtendea Mungu mema na kuitendea kanisa mema. Haleluya! Kuitendea kanisa nini? Mema. Tunajua tunatoa kwa wandugu walio Afrika, tunabarikiana sisi kwa sisi, pia tuwe tunaibariki kanisa. Tuwe tunachukua hata ukipata sekanti mil unakumbuka hata senki mil, unakumbuka hata mil chlor kwa ajili ya kuitoa kwa kanisa, ili kazi ya Mungu isonge mbele. Yule ambaye anayejua ya kwamba kutoa kwa Mungu ni vizuri na anapaswa kufanya hivyo na asifanye hivyo, Yakobo anatuambia hapa mwisho ya kwamba ile nayo ni nini? Ni dhambi. Haleluya! Kwa hiyo tunaweza jikuta tunatenda dhambi nyingi ambazo hatujui misingi yake na hatujui sababu zake. Kwa kumalizia Yakobo, tutakwenda kumalizia, kuna bakia uso mmoja, sura moja ambayo ni ya 5, alafu tunapeleka conclusion na tunajiuliza mmoja na mwingine ya kwamba tumejifunza nini kutoka kwa kitabu hichi cha Yakobo. Acha Mungu akubariki wewe na mimi kwa usikilivu wa neno la siku ya leo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante Baba kwa neno nzuri. Mungu akubariki na Mungu akuinue zaidi. Mmebarikiwa? Makofi, makofi, makofi. Amen, amen, amen. Tunaenda kumwalika yule ambaye ameteuliwa kutupatia matangazo. Karibu baba.
Kwa hiyo tutakwenda kuomba Mungu kidogo kufuatana na hii maneno ambayo tunakwenda kuyasikiliza, ili kwamba Mungu atusaidie, atutie nguvu kwayo. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa zamani zote kwa neno lako la uzima ambayo tulipokea kwa siku ya leo. Mungu ulitie kuwa nanga ndani ya maisha yetu, na ili kwamba tupate kutambua nini yaliyo mapenzi yako. Kwa jina la Yesu ututakase kila siku na kutuweka tayari katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tunakuwa na matangazo machache. Tangazo la kwanza ni kuhusu hii tariki ya 20 kwa huu mwezi ambao tutakuwa na mkusanyiko kwa pamoja na wenzetu wa wazungu. Kama vile tumetangaza tangia mwanzoni kwamba tutakuwa na nafasi ya kukutania pamoja kwa hii tariki ya 20, na maana tariki 20 itakuwa ni siku ya posti ya kesho, ndio kwenye tutakuwa na mahali ni address ambayo tutakutania pale ni Egebigod. Wale ambao wanatoka huku Centrale wanafika pale Rinkeby, kama watakamata bisi ya namba 514 ambayo inaenda Spånga, inawafikishia pale. Wanafika Spånga. Na sisi ambao tunakuwa pale Tensta tutakamata hiyo hiyo namba, Ambayo inaenda ngambo ya Rinkeby. Nadhani vile, sijui kama mtakuwa mmejua hiyo address. Mtaiangalia kwenye grupu ya kanisa wameituma pale, na utaklikia pale, itakuonyesha namna gani utakavyotembea. Wale ambao wanazoea mambo ya magugo au mambo ya map GPS, wale ambao wanasema GPS mtaona ile nafasi ni karibu karibu tu toka pale kwetu Rinkeby au pale Tensta, itakuwa ni vizuri. Na pia tutakutania, itakuwa ni kuanzia asubuhi hadi jioni. Itakuwa ni asubuhi kuanzia vile saa 2 au saa 3 tuseme vile, kwa sababu sisi ni Wakongomani, ukimwambia mtu saa 2 atakuja saa 4. Lakini itakuwa vile kuanzia masaa 3 saa 4 tutakuwa pale na tutashinda tuko pale tunafanya michezo. Wale ambao watakuwa na wanakuwa na kidogo ambao watachoma, unaruhusiwa utachoma jinsi upendavyo. Uchome kabisa, unajienjoy. Yule ambaye hataleta vyake itamuhusu. Utakuwa unamkunusa wale ambao wanasema utakuwa unafanya nyama hivi unafanya hivi. Itakuwa ni vizuri, hakuna shida. Wale ambao utapata ile pesa ya kuuza nyama kivyao, wana grilla, wanachoma, itakuwa ni vizuri. Kama huna, hakuna shida, ukuje tu, au utapiga mandazi unaleta ndani ya sakoshi yako, tutakuwa changia pamoja. Itakuwa ni kushinda kucheza michezo mbalimbali. Kuna wale ambao watafanya michezo kama ya kabumbu, vitu gani, ni michezo mbalimbali, ni kujifurahisha pamoja na Mungu vile vile, na kusalimiana na kujuana, wandugu, kujuana wazungu na wetu tutajuana pale, sababu itakuwa ni umati wa watu wengi. Tutashinda pale kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Tukiingia kwenye wakati wa michezo, ukisikia kwamba unachoka, unatuaga kwamba mimi nachoka wandugu, nataka nirudie. Utakuwa tayari kurudia, hawatakukamata. Utakuwa tayari. Ndio vile itakavyokuwa. Lakini pale mwanzo mwanzo wa asubuhi kutakuwa na ibada kama vile ya neno la Mungu, kama vile tumefanya wakati tulikuwa kule. Tulianza na ibada ya neno la Mungu, na baada ya hayo tukaingia katika hali ya kupumzika, tukarudia tena, tukaingia katika hali ya chakula, tukatoka tukaingia kwenye michezo, na baada ya michezo watu wakaanza kutawanyika. Ndivyo itakavyofuata. Na vile vile tulisema kwamba kutakuwa na mchango kama vile tulivyoambiliwa kwamba mchango unahitajika kwa ajili ya kununua ile kidogo kidogo. Wanaweza wakafanya machapati, wanaweza wakafanya vitu fulani pale. Kwa yule ambaye labda hatapata namna ya kuuza sehemu ambayo inatosheleza katika hali ya kuchoma nyama, labda ile mchango wako ambao umefanya itakusaidia hata kukula chapati pale, kunywa chai, watauza na majuisi, itatusaidia. Na ule mchango tulisema kwamba itakuwa ni kwa familia, itakuwa ni 150. 150. Hundra femti. Itakuwa ni hundra, sababu tushazoea Kiswidi. Hundra femti. Kila wajamaa atafanya vile. Na kama hautakuwa na familia, utakuwa mwenyewe utafanya hundra. Nadhani tumekwisha kupata watu ambao wamesema kwamba watakuwepo pale. Ni vizuri kabisa, tunawakaribisha kwa siku hiyo ya kesho kukutanana pale. Ni hii Ijumaa. Na kesho tena kisha siku ya Mungu tutakuwepo hapa. Tutakuwepo hapa. Tumeambiliwa kwamba mwezi wa 6 ndio tutatoka hapa kwa hii nafasi, sababu watatengeneza tengeneza kidogo kidogo. Mwezi wa 6 watatutangazia tariki ambayo tutatoka hapa. Na tukitoka hapa tunakuwa nafasi nyingine ambayo tutakuwa tukikusanyikia. Tutakuwa na nafasi ile ya pale wazungu ambao wanakusanyikia pale kwa Bethlehem, ndiko tutakuwa tukikusanyikia kwa wakati wa magharibi. Itakuwa ni kama vile masaa 9 hivi, saa 9 ndio tutakuwa tunaanza pale Bethlehem. Wale ambao wamewahi kufika wakati tulifanya mkutano wa Noeli, Ni pale hapa ni Road Gatan. Hiyo address Road Gatan ni kutoka Odenplan, ni kutoka Odenplan, kutoka Hötorget, kutoka Hötorget ndio naenda hiyo address ya Road Gatan. Nadhani kwa wale ambao wanaenda kule ni kichwa ya mbele. Wakati unatoka Hötorget, kichwa ya mbele ni kuzunguka tu unafika pale. Hapo ndio kutakusanyikia wandugu wote wa kanisa la Neema. Vile vile tunakuwa na baraka ambazo Mungu ametubariki katika mwaka huu kufuatana na maombi ambayo tulikuwa tukiyaomba kwenye kanisa la Neema. Tumepata baraka nyingi kutoka kwa Mungu. Amebariki wadada wetu, wamoja wamepata wachumba kama vile dada yetu Nyota amepata mchumba. Ikiwa mtasikia kuna hivi na hivi, anakuwa na mchumba, maana yake iko katika uchumba. Ni kuzidi kumwombea Mungu ili kwamba afikie wakati tutakusanyika tena pamoja na kumubariki, itakuwa ni vizuri. Haleluya. Tumwombee Mungu amsaidie. Na dada yetu Rebecca vile vile, dada yetu nani pale Dina naye vile vile, ni kuwaombea Mungu, Mungu awasaidie wafikie ile kiwango cha kuwabarikia, itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo ikiwa utakutana na Nyota yuko na garso, usijue kujichongea au usimchongee. Kusema ni yule yule, itakuwa ni yule yule. Usiwe na wasiwasi wa jamaa umesha kumjua. Usimchongee hapana, itakuwa ni vizuri. Asante sana. Nadhani mengine tutajulishwa huko mbele jinsi Mungu atakavyokwenda kuyapanga. Tutaambiliwa kanisa tufanye namna gani kwa ajili ya hao watu. Nadhani hiyo ndiyo matangazo ambayo tunakuwa nayo, na sijui kama pastor na mengine ya kuongezea.
Sitaongezea mengi, ni kuangaza tu siku ya posho, fika ipo na lunch ipo. Tukumbuke fika inaandaliwa na wazungu, kwa hiyo vingi vitakao kuweko ni biskuiti na pancake, pankoka na ruma pancake. Kwa hiyo inaweza kuwa vizuri uende unaandalia watoto machapati na mavenye, hiyo ikingaliki wakati wa fika. Lunch ipo. Ninakumbuka wakati nilikuwa Spain, wakaleta lunch, sahani ikajaa pale, kwa kuangalia sahani zinajaa konokono. Haleluya. Kwa hiyo ninachotafuta kusema ni kwamba lunch ipo, hoteli imeshughulika lunch kule. Kwa hiyo isiwe sababu ya kusema kama gisi yako wamesema usikose kuleta ugali, kama utaleta ugali, ili ukienda kuta konokono kule usishinde kuna nini na njaa. Kule kuna majani mengi pia. Ya mwisho ni kwa ajili ya kugrila makala yako kule, mkaa upo, mbabula zipo, wewe tu ni kuleta nyama yako yenyewe unajisikia kufanya nini, kugrila, kuchoma. Usipokuwa na yako ambayo umeleta utakula juu tunaletaga tu nyingi mpaka zingine zinashinda watu kukula. Mungu awabariki. Na kuhusu kutoka hapa, tunatoka hapa wiki, ni vizuri kuwa unafuata ibada na kufuata grupe, kusikia habari za mgrupe. Tutatoka hapa tunaenda Bethlehem shirika, alafu tena tunakuja kurudia hapa mwezi wa 8, kwa sababu tulisha buku tayari kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwaka wote mzima huu hapa tulishaga maliza. Ni wakati ambao watakuwa wanatengeneza.
Ni matumaini yako wewe na mimi ya kwamba tutakapokuja tutapashangaa mahali hapa na tutafurahia tena zaidi. Mungu awabariki. Amena.
Kwa hiyo usio na huzuni kusema hii kanisa ni watu wa kuhamahama. Hapana, hatuyakuwa na nafasi iliyo yetu ambayo tumenunua. Kwa hiyo ni kawaida kama vile na sisi tunahama mahali ambapo tunakuwa. Na vile vile tungependa kukumbusha kwamba kwa ajili ya wakati, wandugu tu tunakumbuka wakati tunaambiliwa kwamba tutakuwa na ibada ambayo tutaanza na saa 3. Si wote saa 3 tuwe tushakuwa pale. Maana mzungu anakuwa anaheshimia ni wakati sana. Lakini tunapoambiwa saa 4, wamoja wanakuja saa 9, wanataka kutoka ndio wengine wanakuja. Hapana. Saa 4 ni saa 4. Tushakuwa kama vile wazungu na sisi. Tujikaze tuwe kama vile wazungu. Tuheshimie muda sana. Itakuwa ni vizuri. Asante, tunamaliza. Karibu kwa msimamizi kumalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Inafika muda mzuri wa kwenda kumaliza ibada. Tusimame sote na mtumishi Gilbert atufungie kwa maombi na kwenda kutubariki.
Haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. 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 Haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Baba, tunasema asante kwa kuwa nasi, kwa kuanza nasi ibada yetu ya siku ya leo, na hapa Bwana tunakwenda kufika mwisho. Ni matumaini yangu na imani yangu ya kwamba utukufu umekurudilia, nawe umependezwa na kufurahiwa na maabudu ya wanao Bwana. Tazama watoto wako wana mahitaji tofauti tofauti ambayo kwa muda kama nao Bwana nayaleta mbele ya uso wako, ili Bwana wewe uonayo sirini Bwana upate kuwaona na kuwajibu na kuwatendea ishara na maajabu. Acha wiki hii Bwana tunakwenda kuianza iwe wiki ya amani na baraka, ambayo kila mtoto wako atakwenda kushuhudia na kushukuru makuu yako. Ninaomba Bwana tutokapo mahali hapa, mguu wa kwanza uwe wa kwako, kisha wa kufuata wetu na wa malaika wako Bwana wakituzunguka na kwenda pamoja nasi. Neema yako, baraka zako, ulinzi wako na upendo wako Bwana udumu na kila mmoja wetu kuanza hapa sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Twende na amani ya Bwana, tusalimiane.